Ama niuze kitanda. Ama mimi sio mimi.
Ah, kitanda unaweza uza kama uko na ingine ama kama uko na kwa kupotelea.
Eh. Ah, niaje bro?
Ni aje man Eagle Bwoy.
Fiti fiti.
How is life with this COVID?
Manze, life venye inanipeleka jo.
Mhm.
Ushaipelekwa kaa nduthi?
Na ni life imekupeleka kaa nduthi.
Oh, bana jo.
Kwa hivyo unasikia ma gru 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 huko ndani ndani.
Wanasema nimenipeleka mbio kaa nduthi, lakini nashukuru God.
Aha. Aha.
Niko fiti.
Mhm.
Unacheki hiyo ruku, hebu cheki hiyo mbota.
Sasa hizi ni gani tena umeanza?
Masiliva. Soti najichocha zi ni venye God amenibless.
Eh. Aha.
Cheki silver, mbota silver.
Okay, naona. Eh, leather, leather.
Cheki hiyo leather msee.
Eh, manze, umematch yellow na red.
Cheki hiyo. Money bag. Cheki bado tenje, tusiongelea tenje sai.
Mbona tusiongelee juu ya tenje?
Wacha hivyo na msupa na date.
Eh.
Wasema nini?
Unaweza nipe hiyo mzupa?
Eh, kukupea tena.
Nimuone.
Oh, kumuona.
Nimuone. Eh.
Nikwambie jina yake.
Niambie.
Ah.
Ah, fanya hivi.
Mm.
Nipe namba.
Namba yake tena.
Eh.
Acha kunipima wewe.
Nataka namba.
Ah, zi namba siwezi kifaa mine labda saa kuna siku kuna hadi kuna ngoma tuko nayo na ni msanii bado.
Si umeniuliza kama nataka kumuona. Ni msanii.
Eh, si wote ni waimbi lakini zote ya kwanza
Nyinyi wote ni waimbi. Ndio maana nataka kuuza kitanda.
kitanda nilikuwa niuze.
Juu sasa enyewe kama nyinyi wote ni waimbi, hamwezi imbia kwa kitanda.
Bana ni venye life imenipeleka. Eh.
Ndio maana nataka kuuza kitanda.
Ah, bana bana. Oh, by the way,
Ah, yeah. Eh, manze.
Tuko na ngoma by the way tunakam.
Aha, inaitwa aje? Tingiza. Oh, pole.
Ngoma inaitwa I'm in Love.
Ehe.
Na by the way I'm in Love, huyo kifaa manze ameniweza jo. Ah, guy.
Eh.
Ama nimpigie usikie.
Amekuweza kama COVID.
Wow, unasema unacheki?
Ehe.
Saa shida, sasa sijui nimlete kwa producer Dan.
Ehe. Mhm.
Sasa lakini wewe kuna venye naona unaweza mteka.
Mhm. Aje kisauti.
Eh, bana jo. Eh, wewe sikuaminiki.
Aimbe ma high notes.
Unajua wewe sikuaminiki wewe.
Ataimbia majuu.
Lakini wewe ni Arif, huwezi fanya hivyo.
Siwezi.
Wazi.
Lazima aimbe vizuri.
Alafu rada.
Sasa mi sina ubaya. Nimesema ni kam tubonga bonge kiasi.
Okay.
So unasema mziki kwa aje? So far uko na ngoma ngapi?
Eh, mangoma natoa.
Mhm.
Alafu nashukuru God kwanza nimepata management.
Mhm.
Ndio maana hadi si release.
Management.
Yeah.
Ulipata lini management?
Like back to one week.
One week.
Yeah.
So who is your new manager?
Anaitwa Sam.
Sam.
Yeah.
Sam.
Sam.
Anaitwa Sam.
Anaitwa Sam.
Sam nani?
Jina ingine sijui but mimi namjua Sam. Eh, bora fulani hapo.
Na ni manager wako na hujui jina yake.
Bana jina ya unajua sana ni biashara.
Manze chunga, chunga.
Si ni biashara tunapiga, si
Hii ni biashara na ni mziki, chunga.
biashara tunapiga, si ati ni kujuana majina, si ndio?
Ehe. Ehe. Okay.
Wa.
Sasa so far tangu upate manager, so how has been the progress?
Eh, manze imekuwa tough, lakini unajua okay, before umeniask before nipate management.
Ehe. Tough tena na uko na manager, ona mzee. Oh, nimesema ka hatuelewani.
Eh.
Nimesema tangu upate manager, how has been the progress? Najua before ilikuwa tough.
Oh, okay, after nipate management.
Ndio maana sijakuuliza.
Oh, after nipate management, okay, bado challenges jua challenges lazima zikuwe.
Najua before ilikuwa tough. Eh. Ehe.
So management inanisaidia
Ehe. Sasa kwani aim ya kuwa na manager nini? Si ni kusolve ma problems.
kusolve hizo problem zote.
Zikuonda wewe, unajua the moment umepata manager, sasa wewe kama msanii unakuwa tu mtu umerelax.
Bana jo.
Lakini sasa unasema manager amekuja ati bado kuna mashida.
Okay, challenges kuna tofauti ya shida na challenge.
Kwani huyu manager kazi yake? Ehe. Okay, kwani challenge ni nini?
Challenge moja ni hii.
Tuanze hapo. Ehe.
Nimepata management.
Ehe.
Ndio, management inafanya ngoma zangu zipate airwave.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hiyo ni benefit ya one.
Ehe.
Kitu ya kwanza muhimu.
Ehe.
Before sikuwa napa.
Unapata.
Kitu ingine ya pili, management inanisaidia juu tuko team, tuna work as a team.
Ehe. Ehe. Ehe.
Si release tu song ni release.
Ehe.
Kwanza inachunguzwa kama ngoma iko sawa, then tunairelease.
Ehe. Una release.
But challenge inakuja.
So nikuulize swali moja kwa ajili ya msanii yako hapo anakuangalia. So hurelease ngoma ndio release. So that means unaweza release kitu yenye manager amesema iko poa, lakini mafans waseme ai bado bado bado.
Ah, hapana. Okay.
So wewe una work na mafans ama una work na vile manager anasema?
Before tuna work na management, pia tunaangalia mafans.
Ehe.
Management ni ile inasaidia. Okay, mi kwanza already hiyo before to release song.
Ehe.
Kwanza mi before to release mi already imenifurahisha.
Mhm.
Nimeona ni kitu itajenga mafans.
Mhm.
Pia Management imeangalia ikaona ni kitu ya but music ni biz.
Mhm. Ama mhm. Mhm. Sawa, sasa nataka uencourage msee ako hapa, msanii upcoming, umwambie ache tu kukaa hapo, aamke, atoke, atafute mambo na management ndio ajue vile atapush mambo yake.
Cheki, msanii ako hapo.
Mhm.
Sasa nikwambie kitu moja.
Mhm.
Life iko hivi, life sote ni simple ukiwa msanii. Huwezi kaa hapo hadi management sote inakuja hivi hivi zi. Okay, unaweza force kitu. Kwanza kitu ya kwanza ni waambie wasanii. Usijiforce kitu. We toa song, toa song, toa song, toa song. Unaona time yako ikifika, hata nini ikue ni time yako itakuwa imefika. God akifikisha time yako ni time yako.
Mhm.
Kitu ingine, acha kuregeza hapo ati sijui hakuna wera, hakuna nini.
Mhm. Mhm.
Mjei ikitokea, fanya.
Mhm. Fanya. Ehe.
Acha kuregeza hapo ati juu wewe ni msanii, ati juu usanii lipi saa hii?
Sukuma zikikuja kata.
Kata, yani hakuna kujipa.
Ehe. Ehe.
Kenye inatokea unafaa.
Unafanya.
Unajua kuko hivi hii life.
Eh.
Kuna ile job unataka, kuna ile inajipa na kuna yenye iko.
Ehe. Eh. Ehe. Ah, hiyo ni.
Sijui kuna yenye unataka, kuna yenye imejipa.
Kuna ile unataka, kuna ile unafanya, imejipa.
Like kama mzee hii hivyo, hiyo mbomo unasema kukata.
Ehe, ehe. Ehe.
Hiyo sana yenye inaji na kuna yenye iko.
Inajipa. Ehe. Sasa yenye iko ni gani?
Yenye iko ni yenye as in kaa kushona viatu huwezi kosa.
Ehe. Ehe.
Kuosha viatu huwezi kosa.
Huwezi kosa.
As in vitu kaa hizo.
Sawa, amekuwa msanii wa leo Eagle Bwoy, ametupea maneno moja mbili tatu hapo. Until we meet again on the next show, I'm your host Dan George.